Watoto wa kiume na wa kike, wazazi, wale ambao wametunukiwa kupata jiko, yani kuoa, wale ambao wanatazamia kuoa. Natoa shukrani zangu za dhati kwa karibisheni tena. Hapa kuna ujumbe, na jumbe hizi ya saa zinalenga mambo ya afya. Sasa tumefanya juu chini kuweza kufanya utafiti wa kina, alafu burudani iliyo na hekima ili kuwawezesha wasikizaji wetu waweze kupata elimu kabambe iwawezesha kufanya uamuzi wa busara katika maisha yao ya kila siku, hasa katika nyanja ya afya. Naam, katika pitapita zangu mtaani leo hii nimekutana na gazeti moja humu nchini Kenya. Kwa wale marafiki zangu ambao wanatusikiza kutoka nchi ya Kenya, Afrika, kama vile Marekani, kama vile Ulaya na mahali pengine kadhalika, Dubai etc. Leo katika pitapita zangu mtaani nimekutana na gazeti moja ya Daily Nation. Alafu ni kama utafiti umekuwa ukiendelea ili kuweza kuleta namna fulani ya kupanga uzazi, na hii itakuwa inatumika na akina baba au wanaume. So hiyo ni hadithi ambayo imeelezewa kabisa katika ukurasa wa 3 na inahusu male birth control pill. Na kwa wale ambao wameoa, hasa wameona kwamba njia za kupanga uzazi zilizoko zina baadhi ya side effects ambazo zinawadhuru akina mama, watoto wa kike, na itakuwa ni nafasi nzuri sana kuweza kuwanusuru hawa wake zetu, dada zetu walioolewa na binti waliomarika kutokana na madhara ambayo hasa yanahusishwa na njia zilizopo. Na msijui watoto wa kiume mnalifikiria aje swala hili? Labda unaweza angalia ama uweze kunakiri maoni yako chini ya video hii ili tuweze kulivalia njuga. Of course utafiti bado unaendelea, lakini inaonekana ni kwamba tafiti zilizoko huenda hii male pill ikakubaliwa muda si mrefu kutoka huu. Hatujui itachukua muda gani, lakini huenda ikatokea. Haya basi, huu ndio ujumbe nilikuwa nataka niwaletee. Hii ni Quarters Media, na sasa tunashughulika mambo ya afya ili kuweza kuelimisha ndugu na dada na umma kwa ujumla, kuwawezesha kufanya uamuzi wa busara katika masuala yao ya kiafya. Asante.